Na viongozi wa dini kaunti ya Garissa wamehimiza wenyeji wa kaunti hiyo kudumisha amani wakati uchaguzi mkuu unapokaribia. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya amani ulimwenguni, viongozi hao walitaka vijana kuwa waangalifu wanapotumia mitandao ya kijamii ili wasije wakagonganisha jamii kupitia habari za uchochezi. Viongozi hao aidha waliwaonya baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti hiyo kukoma kutumia swala ardhi na magenge hatari kuleta taharuki miongoni mwa jamii kwa manufaa yao ya kisiasa.
So ningewahimiza vijana wenzangu, tafadhalini tusitumike sana na wanasiasa, kwa sababu hapo Garissa ikinuka, hawa viongozi wanaenda na vijana hao pamoja na familia yao kwingine ambayo kuna amani. So ni sisi huwa ndo tunaumia.
Tangu uhuru na kabla uhuru bado hatujajaza Garissa kutoka hapa hadi Modika, hatujajaza ya nini na jinsi gani na fikra gani ya bofu, hiyo fikra bofu ya kupigana juu ya plot. Wewe hoja hata ukipata plot 100 ba mimi ile plot ambayo sasa hii mimi ninaishi hata huwezi fika ni 100.
What we need now is a platform, a shared platform that we can sit together and view our opinions so that the problem doesn't end in one day, but at least it needs a way to start a solution.
Si unaona watu wanakufa pale. Watu wakikufa wanawachana na shamba, alafu shamba inaishi peke yake. Hakuna mtu. Kama Sheikh alivyosema hapa, Garissa is very fast. Hata hatutoshi kuwa tunang'ang'ana. Ukiona kama Garissa hapa imekataa kukutosha, si unaweza enda Ijara. Ama uende Fafi, uchukue shamba kubwa huko. Si ni kweli?